Unayefuatilia mafunzo yetu haya kwa kupitia hii chaneli yetu ya Etheline Platinum Entertainment, ni kuombe kitu kwamba usikose kipindi hata kimoja katika chaneli hii. Tumeona tumekutana leo na mwalimu wetu mzuri Jonh Kuyokwa. Siku nyingine pia tutakutana na mwalimu mwingine na mwingine na mwingine ambao watatufundisha vitu kadha wa kadha vinavyohusu mziki na vinavyohusu masuala mengi na mengi na mengineyo ya entertainment katika chaneli hii ya Etheline Platinum Entertainment. Basi nikutake na nikuombe pia kusubscribe, kushare na kucomment pia katika chaneli hii ya Etheline Platinum Entertainment. Karibu sana na endelea kutazama.
Naitwa John David Kuyokwa, ni mwalimu wa music. Leo tutaenda kujifunza matumizi ya key C. Unapoanza kupiga piano lazima ujue kupiga key C kwanza kabla hujaenda another key. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza progression za key C. Okay, tunaenda kuanza na key yenyewe C, major chords. This is major chords, C major chords. Zinaitwa triad ambao ni okay. Unapoenda sasa tunaenda kujifunza inversion. Key major key ina inversion tatu ambazo one inversion ni then two inversion then three inversion. Yeah. This is key C major chord. Yeah, sasa tunapotaka kwenda kujua namba, tunaenda kujua namba za key C. C ina namba zake. Kuna ile one chord ambayo inakuwa do. This is do re mi fa sol la ti do. This is do re mi fa sol la ti do. Dorian do re mi fa sol la ti do imecombine namba ambayo number one, if you play one number, you play do. This is one number. This is two number. This is three number. This is four number. Five number. Six number. Seven number. Then you use one. You start one. Okay. Hii ndio progression za key C ambayo ni 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 do re mi fa sol la ti do. Hii ndio key C na scale yake ya major scale, then na progression zake ambazo ni 1 2 3 4 5 6 7 1. Yeah, ukishaweza kufanya hizi namba, ukishaweza kufanya hizi progression, unakuwa umeshamaliza key C kabla hujaenda kujifunza vitu vingine. Yani hapa unaweza kufanya major kwa ile hatua ya kwanza kabisa ya music, unakuwa umeshafanikisha kuijua key C. Okay, nianze.
Okay, sasa mwalimu, kwa mfano kama mtu anataka kupiga nyimbo, anataka kuitumia hiyo key C, anatembea kwenye key zipi au kodi zipi ili tuweze kupata ule mpangilio?
Yes. Okay. Unapopiga key C lazima utapiga key F, lazima utapiga key D, G.
Okay.
Okay, tuna kila key inakuwa ina key na mahusiano zake. Kwa hiyo utapopiga key C lazima utapiga F triad, utapiga G triad ambazo zote ni major chord. Kwa hiyo tunaanza C major chord triad, then tunakuja kupiga F major chord triad, then tunakuja kupiga G major chord triad. Kwa hiyo utapopiga C lazima utapiga F, lazima utapiga G. Ni key, ni chords ambazo zinaingiliana, ni key ambazo zinaingiliana. Kwa hiyo huwezi ukapiga, lazima utazunguka hapa. Kwa hiyo tunapokuja kupiga, tunapofanya C lazima utapiga
Wow.
Yes.
Sasa hapo tukienda taratibu taratibu, labda kuna mwingine anataka kuona kabisa vile unavyogusa, hii ndio C, hii ndio F na hii ndio G.
Okay, tutaenda kufanya kodi tatu, note tatu ambazo ni C, this is C triad. Ambapo katika upande wa mkono wako wa kulia utafanya noti ya C, utafanya noti ya E, then utafanya noti ya G. Ndio unakuwa umekamilisha C major chord, C major triad.
Okay.
Yeah, okay, tunaenda sasa F major triad. Major triad unakuja tena unafanya F left, F to F, then uko unaanza F A, then C, F A C. Unakuwa umepiga, this is F major chord, major triad. Then you move another key ambayo inakuwa ni G. Huku tena unafanya G B D, unakuwa umekamilisha G major triad. Kwa hiyo hii ni major triad, G major triad. Kwa hiyo lazima utapiga
Okay. Sasa mwalimu,
Yes.
hapo kuna tunaweza kwa kutumia key hiyo tunaweza tukaimba nyimbo gani kwa mfano?
Mwangu salama rohoni, salama rohoni mwangu, tena salama salama
Rohoni, salama rohoni mwangu.
Okay, naamini umejifunza, umepata kitu leo. Kama tulivyo leo tumejifunza key C pamoja na progression zake, tumejifunza key triad, C triad, tumejifunza F triad, tumejifunza G triad. Okay, naamini utakuwa umejifunza kitu ndugu mtazamaji. Usisahau ku share, usisahau kusubscribe, pia usisahau ku comment ndani ya channel hii ya Etheline Platinum Yes.
Platinum Entertainment. Asante teacher. Wewe ambaye unafuatilia mziki kwa njia ya nadharia na kwa njia ya vitendo, katika chaneli hii ya Etheline Platinum Entertainment, ni kuombe basi usiache kuendelea kutazama. Kwenye chaneli hii tutakuwa na walimu wengi sana. Kwa mfano kama leo tumemuona mwalimu wetu mzuri John Kuyokwa. Siku nyingine pia tutakutana na walimu wengine kadha wa kadha ambao watatufundisha vitu vingine vingi na vingi na vingi zaidi vinavyohusu masuala ya muziki, entertainment kwa ujumla. Kwa hiyo basi usiache kucomment, usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache ku like, lakini pia unaweza ukawafundisha na wengine pia kwa hiki, ukadownload ukawatumia wengine ili waweze kujifunza zaidi na zaidi. Mimi ni mwalimu wako Etheline K White, lakini pia niko na Jonh Kuyokwa hapa anawasalimu sana, yeye yuko hapa anaendelea. Basi tutakutana siku nyingine katika wasaa mwingine zaidi wa kujifunza vile ambavyo tuliwaahidi ya kwamba tutawafundisha. Bye.